Market nani huyu Jamali Kisongo ndio kiongozi, na yeye alijiwa vile vile bwana kumpitia huyu Jamali Kisongo, kama na mimi kumpitia mzee mmoja alikuwa anaitwa Hussein Martin,
Mm. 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 Mm.
ndugu yake Kawawa, yuko katika ukoo wa Kawawa, Hussein Martin, unasikia?
Mm. Mm. Ehe.
Basi akaambiwa bwana, huyu kijana tunamtaka bwana Yanga.
Mm.
Basi akaja kuniuliza hapa, mzee, Yanga wananitaka.
Mhm. Mm.
Yanga ni wakati ule Yanga walikuwa hawana utamaduni wa mchezaji akiwa bora akitakiwa sehemu yoyote wanamtoa, walikuwa hawana utamaduni huo.
Mm. Mm. Mhm.
Nikamwambia mwanangu, mpira ni mpira tu, lakini hawa Yanga hawana utamaduni wa kusema kwamba mchezaji akitakiwa nje wao wamtoe, hawamtoi hasa akiwa mzuri.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ukiingia huko unaingia shimoni. Bora wakikutaka Simba, Simba umesikia, ndio wakamtaka akiwa African Lyon, wakamtaka Simba.
Mhm.
Hata hivyo Simba na wenyewe wale walipomtaka wakawekeana mkataba haraka haraka, milioni 7.5 na gari Pajero.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Unaona?
Mm.
Sasa hela kachukua, alhamdulillah tumekula na mimi baba nimekula.
Ehe.
Unaona bwana?
Ehe.
Sasa gari hawakumpa.
Ehe.
Amefanya mazoezi siku mbili tatu wiki, gari haiji. Wewe gari iko wapi katika mkataba huu hapa?
Mhm.
Ah, wamesema watanipa. Hakuna kwenda kufanya mazoezi.
Kwa hiyo ulimzuia?
Basi nimzuia. Hakuna kwenda kufanya mazoezi. Fanya mazoezi popote, hakuna kwenda kufanya mazoezi.
Mhm.
Sasa kwa nashangaa, mbona bwana haji mazoezi? Mbona bwana haji mazoezi? Ah, babake kamkataza kwa kuwa gari katika mkataba hamjampa.
Mhm.
Basi ukakaa miezi 6 wanajiumauma huku kutafuta gari, sijui kufanya nini.
Mm.
Mwisho mbwana akawa ana nini? Anasadikiwa kuingia katika timu ingine. Timu ingine.
Mhm. Timu ingine timu gani?
Timu ingine ya Mbande.
Ya Mbande, cha Azam.
Hiyo sasa unasema wewe, mimi sijasema. Timu moja ya Mbande.
Ehe.
Basi ikabidi wamtafutie gari haraka haraka yule, wakaileta Pajero hapo.
Ah, okay.
Basi walipolita Pajero akamwambia sasa nenda.
Mhm.
Alikaa miezi 5 hajacheza mpira mazoezi ya Simba. Basi alipokwenda kule, bahati nzuri miezi 6 tu wakumaliza msimu, Simba wakawa wanacheza na TP Mazembe.
Mhm. Mhm. Mm. Okay.
TP Mazembe wakamwona, wakasema jamani, huyu kijana sisi tunamtaka.
Mhm.
TP Mazembe, yani walivyoambiwa ile hela bwana auzwe, waliitoa saa hiyo hiyo, yani walisema thamani yake ilikuwa kubwa kuliko hela walioitaja Simba.
Mm. Mm.
Mpaka Aden Rage ambaye alikuwa kiongozi wakati wa Simba akasema, da, tumekosea hapa, da, tumekosea.
Mm.
Lakini too late, wameshaweka msaini mkataba na hela wamepata. Basi kijana wangu akaenda TP Mazembe.
Okay, ulijisikiaje alipokuambia baba niko Simba lakini pia kuna klabu imenihitaji TP Mazembe? Ulijisikiaje kama mzazi na kitu gani ulichomwambia?